Shalom, shalom mwana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kipindi Singing in the Spirit, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa katika madhabahu hii ya Sonship Spirit TV, lengo likiwa ni kufunulia uzuri wa karama za Roho Mtakatifu juu ya mwili wa Kristo ambazo ameachilia juu ya mwili wa Kristo, ikiwa tunaishi katika majira na nyakati yaliyonenwa na manabii waliotangulia kwamba Roho wa Bwana amemiminwa kwa wingi juu ya wote wenye mwili. Karibu mwana wa Mungu ambao unanitazama, tuzidi kuendelea kujengana, kufaidiana na kuimarika kwa pamoja katika Kristo Yesu kupitia kutazama kipindi hiki na kadri ambavyo tunaendelea kujifunza zaidi kuhusu karama za Roho Mtakatifu. Leo tutaendelea na kipindi kilichopita ambapo tulikuwa tumezungumza kuhusu kuomba katika Roho na kuimba katika Roho, ambapo tulisema msingi wake mkubwa ni wokovu. Na tunajua kwamba wokovu ni kuzaliwa mara ya pili ndani ya ufalme wa Mungu, na tunazaliwa kwa Roho kama ambavyo inasema kwenye Yohana 3 mstari wa 6, ambapo neno la Bwana linasema kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Kwamba tumezaliwa katika Roho, ndio maana tunaweza kuimba katika Roho. Huwezi kuimba katika Roho ikiwa hujazaliwa katika Roho. Ni wale tu waliozaliwa katika Roho, wale waliozaliwa mara ya pili ndani ya ufalme wa Mungu, wale ambao wameupokea wokovu ndio wanaoweza kuomba na kuimba katika Roho. Kwa hiyo kuomba katika Roho inatufunulia kazi kamili ya msalabani ya Yesu Kristo, kama ambavyo tulisema kwamba ni ufahamu sahihi wa kazi kamili ya msalabani ya Yesu Kristo, ambapo tunajua kwamba wokovu ni kazi ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kuomba katika Roho tunajua kwamba wokovu ni kazi ya Mungu mwenyewe. Kama ilivyo wokovu ni kazi ya Mungu mwenyewe, hakuna mtu yeyote ambaye alienda kumwambia Mungu kwamba anahitaji wokovu isipokuwa Mungu mwenyewe aliachilia wokovu kwa ajili yetu kwa neema yake. Ndivyo ilivyo pia hata na katika kipindi hiki kwamba tunapoomba katika Roho, tunapoimba katika Roho, tunaimba ni kwa sababu ni kazi ya Mungu mwenyewe ndani yetu. Tukiangalia kwenye Yohana 3:14 mpaka 16 ambayo inasema, Yohana 3 hiyo hiyo mstari wa 14 mpaka 16 inasema kwamba na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Unaona kwamba Mungu ndiye ambaye aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Kazi ya wokovu ni imetokana na upendo wa Baba juu yetu sisi wana. Ndio sababu kuu ya Mungu kumtoa mwanawe, kwa sababu alifanyaje? Alitupenda, kama Yohana 3:16 ambavyo inafanyaje? Inasema. Lakini pia tukiangalia Warumi 10 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 8 inasema, Warumi 10 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 8 inasema hivi: bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Yani ni kumleta Kristo chini. Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni? Yani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako. Yani ni lile neno la imani. Tunajua kwamba tumeupokea wokovu kwa imani, sio kwa matendo yetu, sio juhudi binafsi. Tumeupokea wokovu kwa imani. Ndivyo ambavyo anasema kwamba lile neno lipo karibu nawe, neno la Bwana ndani yako. Kwamba hakuna mtu ambaye, ukianzia mstari wa 6 anasema kwamba hakuna mtu ambaye alisema kwamba, anasema kwamba bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, kama ambavyo tumeupokea wokovu kwa imani. Inasema kwamba usiseme moyoni mwako ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yani ni kumleta Kristo chini. Tukiangalia wokovu tangu mwanzo, ambapo tunajua kwamba wokovu ni kazi ya Mungu mwenyewe ambaye aliifanya. Tukirudi kwenye Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21 unatufunulia kwamba wokovu ni kazi ya Mungu mwenyewe, ambapo neno la Bwana linasema Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Kitendo cha Bwana Mungu kuwafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika, hii ilikuwa inatufunulia kazi kamili ya msalaba wa Yesu Kristo, kwamba katika utimilifu wa wakati Mungu mwenyewe atakuja katika mwili wa mwanadamu, kama ambavyo tunajua Yesu Kristo ambapo aliteswa akafa akazikwa kwa ajili yetu pale msalabani, kama ambavyo Mungu mfanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Hii ilikuwa inatufunulia kazi kamili ya msalaba Yesu Kristo kwamba ni mpango wa Mungu mwenyewe, ni kazi ambayo inafanywa na Mungu mwenyewe, sio self effort au sio juhudi binafsi za mwanadamu. Tukirudi kwenye hiyo hiyo Mwanzo 3 mstari wa 7 ambayo inasema kwamba wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kwa hiyo hii kitendo cha kushona majani ya mtini wakajifanyia nguo, hii ilikuwa inafunua kwamba ni self effort, ni juhudi binafsi za mwanadamu katika kutaka kuonyesha kwamba wanaweza kwa nguvu zao. Lakini Mungu kwenye Mwanzo 3:21 anatufunulia kwamba wokovu ni kazi yake mwenyewe, kama ambavyo tunajua kwamba katika utimilifu wa wakati kutoka kwenye Wagalatia 4:4 ambayo inasema kwamba Wagalatia 4:4 inasema kwamba hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Kwamba katika utimilifu wa wakati Yesu Kristo alikuja kwa ajili yetu ili kutufunulia kwamba wokovu ni kazi ya Mungu mwenyewe na wala sio nini, sio ya mwanadamu. Ndivyo ilivyo pia hata kwenye kuimba katika Roho kwamba ni kazi ya Mungu mwenyewe na wala sio kazi ya nani, sio kazi ya mwanadamu. Ikiwa wokovu ndio msingi mkuu wa wewe kuweza kuomba katika Roho na kuimba katika Roho, ndivyo ambavyo ulivyoupokea wokovu kwa imani, ambavyo sio kwa juhudi zako binafsi ila ni kwa neema ya Mungu. Ndivyo hivyo hivyo pia na kwenye kuimba katika Roho au kuomba katika Roho ni kazi ya Mungu mwenyewe ndani yako, kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yako, na kwa sababu ndiye anayekuwezesha kuimba katika Roho. Hiyo inakufanya wewe uweze kutembea katika karama za Roho Mtakatifu, kwa sababu ya Roho wa neema juu yako ambaye anatenda kazi katika hizi karama za Roho Mtakatifu ndani yako. Ndio maana unaweza kuomba katika Roho, unaweza kuimba katika Roho, sio kwa juhudi binafsi, ila ni kazi ya Mungu mwenyewe ndani yako. Tukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 inasema hivi: lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kujua tuliyokirimiwa na Mungu. Kwamba baada ya kuzaliwa mara ya pili ndani ya ufalme wa Mungu kwa Roho wa Mungu, baada ya kuzaliwa katika Roho, hatukupokea roho wa dunia, bali tumepokea Roho wa Mungu ambaye anasema bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kujua tuliyokirimiwa na Mungu Baba. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatufunulia sisi yale mema yote ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ameyatenda pale msalabani. Kwa hiyo kuomba katika Roho au kuimba katika Roho ni kutangaza yale mema yote ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyatenda pale msalabani, ni kutangaza yale mema yote ambayo tumeyapokea ndani ya ufalme wa Mungu kupitia kazi kamilifu ya msalabani ya Yesu Kristo. Huko ndiko kuomba katika Roho, kwa maana kwamba baada ya kuzaliwa mara ya pili ndani ya ufalme wa Mungu, wewe kuna haki ambazo umezipokea. Umepokea kwanza haki ya Mungu, wewe ni mwenye haki wa Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo una uzima wa Mungu ndani yako kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Lakini pia tumepokea baraka zote za rohoni kwa sababu tumempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini pia tuna uzima wa Mungu. Kwa hiyo kwa sababu tuna uzima wa Mungu ndani yetu, hauwezi ukasema kwamba wewe ni mgonjwa au wewe unaumwa. Lakini pia tumetajirishwa kwa baraka zote za rohoni kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye utajiri mkuu ndani ya mwili wa Kristo kwa wana wa Mungu wote. Lakini pia tumekuwa warithi wa Mungu na Mungu ni urithi wetu. Hii yote ikiwa inatufunulia uzuri au yale mema yote ambayo tumeyapokea nini kupitia kazi kamili ya msalaba wa Yesu Kristo. Lakini pia sisi tumekuwa makuhani wa kifalme wa Mungu Baba, kama ambavyo inaeleza kwenye Ufunuo wa Yohana mstari wa kwanza kuanzia 5 mpaka 6, inatufunulia kwamba sisi ni makuhani wa kifalme. Ngoja tuisome Ufunuo wa Yohana 1 kuanzia 5 mpaka 6, ambapo inasema kwamba tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani wa Mungu, naye ni baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Unaona kwamba inatufunulia kwamba baada ya kuzaliwa sisi ndani ya ufalme wa Mungu tumefanywa kuwa makuhani wa Mungu Baba. Kwa hiyo unaona kwamba haya ni mema yote ambayo tumeyapokea katika nini? Katika kazi kamili ya msalaba ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kuomba katika Roho au kuimba katika Roho, tunatangaza yale mema yote ambayo tumeyapokea kupitia kazi kamili ya msalaba ya Yesu Kristo. Huko ndiko kuimba katika Roho. Maana nyingine ya kuomba katika Roho ina maana tunaongea lugha ya Mungu. Hatuongei lugha yetu sisi wenyewe. Hautaongea lugha ya mazingira anasema nini?
Hautaongea lugha ya mfuko wako wa pesa unasema nini, bank account. Hautaongea lugha yoyote ya circumstance au mazingira yote. Tunaongea lugha moja na Mungu. Tunaongea kile ambacho Mungu ambacho amekisema, kwamba ndio maana tukirudi kwenye Yohana 10:30 nasema kwamba mimi na Baba tu moja. Hii ikiwa inatufunulia kwamba unapokuwa unaomba katika roho, ina maana you are praying in the oneness of God. Neno la Bwana linasemaje? Hicho ndicho ambacho unachokisema. Neno la Bwana, kazi kamili ya msalabani imenipatia nini? Hicho ndicho ambacho nakisema. Yaani hautakaa utangaze kile kitu ambacho kiko nje ya kazi kamili ya msalaba. Hapana, tunatangaza yale mema yote ambayo tumeyapokea kupitia kazi kamilifu ya msalabani ya Yesu Kristo. Huko ndiko kuimba katika roho. Tunaongea lugha moja na Baba. Tunaongea lugha moja sawa na neno la Baba ambavyo limesema. Lakini pia kuomba katika roho ina maana hatutafuti nini cha kuongea. Tunapokuwa tunaomba katika roho, ina maana hautatafuta nini cha kuongea. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana amekijaza kinywa chetu maneno ya neema, ametujaza kinywa chetu maneno ya hekima, ametujaza kinywa chetu maneno ya furaha, amekijaza kinywa chetu injili ya Yesu Kristo, amekijaza kinywa chetu neno lake. Ndiyo maana Roho Mtakatifu sasa ambaye anaomba ndani yetu anatufunulia sisi yale mema yote. Kwa hiyo ina maana tunatangaza habari njema tunapokuwa tunanena katika roho, tunatangaza habari njema pia hata kwa viumbe vyote. Ndiyo maana wana wa Mungu tunaweza kuweka viumbe vyote huru, kwa sababu unapokuwa unaomba katika roho, unaomba katika ufahamu sahihi na katika maarifa sahihi ya kazi kamili ya msalaba Yesu Kristo, lakini unaongea lugha moja na nani? Unaongea lugha moja na Baba. Hii ndiyo maana halisi ya Yohana 7:38 ambayo inasema hivi. Yohana 7:38 inatuambia kwamba aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu katika Kristo. Umemwamini Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ndani yako ndiye uhai wa Mungu ndani yako. Kwa mito ya maji yaliyo hai kutoka ndani yako, ina maana unaongea kile cha Baba kinachotoka ndani yako. Ina maana unaongea neno la Mungu ndio linalotoka ndani yako. Ina maana sisi wana wa Mungu ndio tunaoachilia uhai hata kwa viumbe vingine, hata katika kila circumstance, katika kila situation tunayokutana nayo, sisi tunaachilia uhai kwa sababu mito ya maji yaliyo hai inatoka ndani yetu. Kwa sababu huko ndiko kuomba katika roho. Unaongea lugha moja na Baba, yani ndani mwako linatoka neno la Baba. Unatangaza yale mema yote ambao umetendewa kupitia kazi kamili ya msalaba ya Yesu Kristo. Na huko ndiko kuongozwa na Roho wa Mungu, kama ambavyo Warumi 8 mstari wa 14 inasema kwamba wale wote ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo sisi wana wa Mungu tunaomba kwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio kuomba katika Roho, kwamba unaongea lugha moja na Baba, unatangaza yale mema yote ambayo umetendewa kupitia kazi kamili ya msalaba Yesu Kristo. Unaongea lugha ya Mungu kwa sababu unatamka sawasawa na Mungu Baba kile ambacho anakitamka. Wewe na Baba mko katika lugha moja sawasawa na Yohana 10 mstari wa 30. Lakini pia unajua kwamba kuomba katika roho sio juhudi binafsi, bali ni Mungu mwenyewe aombaye ndani yako. Kwa hiyo sio kitu ambacho una struggle kuomba, au sio kitu ambacho una struggle kwamba nitafanyaje, nitaombaje, bali ndani mwako inatoka mito ya maji yaliyo hai, kwa sababu Roho wa Mungu ndani yako ni uhai wa Mungu ndani yako. Kwa hiyo tunaomba, tunatamka uhai, tunatamka uzima, tunatamka sawasawa na neno la Mungu. Huko ndiko kuomba katika roho, na hiyo ndio maana halisi ya kuomba katika roho. Na kupongeza sana wewe ambao umekuwa ukinifuatilia na umekuwa ukitazama kipindi hiki. Asante kwa sababu naamini unazidi kujengwa, unazidi kubarikiwa, unazidi kuimarika katika Kristo Yesu, unazidi kukua hata kumlingana Kristo kupitia maarifa haya ambayo tunapokea kupitia kipindi hiki. Karibu sana, mkaribishe na mwenzako, na ningependa sana kupokea ushuhuda wako na kuzidi kujua namna ambavyo naendelea kumfahamu sana Kristo kupitia kipindi hiki. Wasiliana na sisi kupitia namba za simu ambazo zimeambatana na video hii kwa njia ya WhatsApp, au unaweza ukatupigia simu. Lakini pia kwa ushuhuda na namna ambavyo unatamani kuzidi kufahamu zaidi, wasiliana na sisi kupitia email au barua pepe ambayo inakwenda kwa jina la singinginthespirit24@gmail.com. Lakini pia kwa Facebook, Twitter pamoja na Instagram tunakwenda kwa jina la Singing in the Spirit 24. Karibu sana mwana wa Mungu, uendelee kufuatia kipindi hiki, mkaribishe sana na mwenzako ili injili ya Yesu Kristo izidi kuenea kwa watu wote na mwenzako azidi kubarikiwa kupitia kipindi hiki. Nakutakia siku njema. Shalom, shalom.